Mtoto wa kiume, build maisha yako, build akili yako, tengeneza afya yako, focus. Women will see money. Money can't hold a woman. Ruki, pesa haimtunzi mwanamke.
We.
Pesa haimtunzi mwanamke kwako ikamfanya wako forever. Na ndio maana mtu aliyejenga Masaki au Mbezi Beach bado mke wake anaweza akachukuliwa na bodaboda tu. It's not money. Women respect wanaume ambao they can stand. Yani you can show leadership. Money will give you attention. Yani pesa itafanya Ruki ajue upo.
Lakini strength yako hatuweki mezani tukala.
And naelewa.
Ehe.
Na mwisho wa siku pia watoto unaozaa they will need leadership.
Of course.
Ngoja nikwambie, kuna mwanamume ambaye anakuambia "I love you" 10 times mpaka anakuboa.
Kwa kweli.
Sasa naona umerudi kwenye subject matter yangu.
Aha.
That was my point. Na wanaume wakae kama wanaume. Haya mambo mengine ya yeah.
Walau tatu kwa siku. Hizi I love you tatu.
Mi hata sijui hiyo. Twende kwenye point.
Ehe.
Yaani twende kwenye point. Mimi ninachosema ni kwamba men, watoto wa kiume, first of all wa focus.
Eh. Aha. Mwanamke anapozaa yeye ni choice yake kwamba alizaa na nani, lakini Roy, hawa watu hawaji na alama kwamba huyu ana alama fulani, huyu atanitelekeza, huyu atakataa ujauzito.
Yes.
Mi naamini mwanzoni mahusiano yote yanakuaga la la land, everything is beautiful, tunatoka out, maisha ni mazuri, alafu unakuta ukishamwambia mwenzako na ujauzito ndio unaona rangi sasa. Ni kama ule msemo wenyewe wanaume mnasema kwamba filisika umjue mke wako, si ndio? Na sisi pia kuna stage ukifika kwenye mahusiano ndio unajua kwamba mtu uliyechagua kuwa naye anaendelea kuendesha hiyo gari na wewe au anashuka na kuacha njiani.
Lazima tuwe na standards. Mimi nimemsomesha mtoto wa kike. Unaitwa nani? Unaitwa fulani. We talk. Naona haiendi. You cut loose.
Kuna pretenders, kuna waigizaji.
You walk weak. Ah, no, ngoja, ngoja. No, ndo nasema ili sasa tufike tuelimishe jamii.
Aha.
Pande zote ziwe na standards. I've approached you, hauko interested, I'm done. Nimekupigia simu. Of course wewe ni mwanamke, huwezi ukakaa dakika 30 hujashika simu yako.
Aha.
Everybody knows.
Yeah.
Na siku hizi wanawake wanatumia simu ya mkono kama silaha kusoma emotions za wanaume. Mwanamume ambaye sio emotionally strong atatuma message.
Ehe.
Akiona ukujibu after 10 minutes anapiga. Vipi hujaona message yangu? Kwa hiyo simu imekuwa kama silaha ya wanawake pia kuchunguza wanaume. So mimi naangalia nimetuma message asubuhi haijajibiwa mpaka jioni. What I do is delete, block, move on. Ngoja nikwambie.
Wewe huyo.
Ngoja nikwambie ili kuepusha hizi stress.
Ehe.
Somebody doesn't want you.
Aha.
Haina haja ya kuplay along na kupretend itabadilika. Day one tu unajua kama mnafika mfiki.
People change.
Wala hakuna kuchange, na ndio mwanzo wa kumchukua club girl ukamfungulia biashara Masaki ukafikiri atakuja kuwa a wife.
Eh.
No, maisha hayaendi hivyo.
Miujiza inaweza ikatokea.
Ah, ah, no, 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 no. Interact. Kwanza wanaume haina haja ya kuchase.
Ehe. Mm.
Hata wewe uko chuo, toka secondary school, hata makazini, kuna mwanamke ambaye mtoto wa kiume unaona anajileta.
Mhm. Mhm.
Yaani wanaume waanze kudeal na mwanamke ambaye unamuona kidogo she is partly attracted kwako, rather than kwenda kuapproach wanawake randomly barabarani. Unajua problem iliyopo, Ruki, kama unakatiza hapo unakwenda posta, mwanamume akikusimamisha, that's a lose gufa, kwa sababu hauna plan naye.
Mhm.
Huoni kwamba wewe unatembea hivi, then mtu anakuinterrupt.
Aha. Sasa samahani dada.
Sawa, samahani, mtaongea. Nani ambaye ana power kwenye mchezo mzima? Ni wewe, because kwanza amekusimamisha, hukuwa na plan naye, mpaka umtoe huku umweke huku ni process. Matokeo yake ndo kila siku akikupigia unamuuliza we nani, nani mwenzangu, anatuma message ujibu. Mwisho wa siku kwa sababu amekaririshwa, anaanza kuinvest, anainvest pesa, anainvest emotion.
Ah. Mm.
Mwanamke unajua huyu mwanamume amewahi kuishi na wanawake watano nyuma, na wote maisha yao jinsi walivyomaliza picha, wengine inasemekana hata labda walikufa.
Mhm.
Then wewe unataka kujifanya a nice superwoman, unaingia katikati ya hii ndoa, huu mfupa ambao fisi wameushinda, then wewe sasa ndo unataka kuwa outmatch wenzio.
Mhm. The fixer.
Same na mwanamme, unajua wazi kwamba huyu mwanamke ni too damaged.
Mm.
Yani wewe unajua Insta watu waliotembea naye ma celebrity ni 50, wewe wa 51 unajifanya super nice man, unataka kuwa outmatch. Yani baby I'm here, niko hapa kwa ajili yako, nataka kuwa tofauti na walionitangulia. And then mwisho wa siku tunakuta baa unakunywa, unalia stress.
Stress za mapenzi.
Situation ambayo ni mbaya. Wasanii ndo wanafaa waongoze kizazi, wasanii.
Ni kioo cha jamii.
Yeah, sasa unamwona msanii ana jina, ana umri mdogo, ana fedha, then ana interact na mwanamke wa Ulaya maybe ambaye Ni mwanamke ambaye mimi nasema ameshagonga ukuta wa Melrani. Yaani ukuta wa Melrani ni 30 plus na amezaa na Musa na Nasoro, yani kila mtoto na baba yake.
Amevuka age. Aha.
And then wewe na ucelebrity wako like kama PJ Washington wa NBA.
Aha.
PJ Washington alikuwa na 19 wakati anampa ujauzito Brittney Griner. Brittney Griner alikuwa 30 years.
Wow.
Mahakama imeamua kwamba yule kijana alipe 100,000 US dollar per month kwa ajili ya child support. Brittney Griner anamchukua mtoto wa PJ Washington, amemweka kwenye gari nyuma, then anajirecord Instagram. Angalia anavyomfanyia mtoto wa PJ kwamba it's stepdaddy season, yani ni zama za baba wa kambo kuja kuenjoy pesa na kunisaidia kulea.
Ah, hatari.
Mimi nina converse kwenye hii situation nikikwambia social media ni center ya problem. Social media imekuwa center ya problem kwa sababu siku hizi kila mtu ni mwalimu wa mahusiano. Mtu from nowhere to with little or no understanding kwenye hii scenario anaanza kulecture. Mdada anajirekodi chumbani, unamwona tu amekunja uso, sasa mimi sasa hivi namtafuta mwanamume, yani ni anipende, nimtie stress mpaka afe. Huyo ni mtu tu anaongea,
Kuna yule
asitaki kufanya reference.
miezi imepita alikuwa anatafuta mume, alikuwa na bango tafuta mume.
Then unakutana na mtoto wa kiume na anasema, yani nyinyi wa kina dada nawaonea huruma sana, hufai kudate na mwanamume bila kula hela yake. Yani yeye wala usifikiri kwamba ana nia njema. Nia yake ni kufikiri kwamba kwa kuzungumza vile anaweza aka-attract pity. Nitumie mfano kwako, wewe ni mtoto wa kike, ili watoto wa kiume wajifunze. Kati ya wanaume ambao wao unawapuuza Instagram ni wale wanaoshoboka kucomment. If I'm not wrong. Yani niwe kweli.
Wewe tafuta ubaya.
Sasa no. Sasa watoto wa kiume, kuna mtoto wa kiume ambaye paka unasikitika.
Na.
Yani ana comment yani kwa shobo mpaka unasikitika. Mtoto wa kiume ana kazi kubwa kwenye jamii. Anakuwa rejected shuleni, atakuwa rejected kwenye kutafuta kazi.
Aha.
Unakuja unahangaika na random women which are not going to, unahangaika na mwanamke ambaye at times hutokutana naye, you keep chasing. Mtoto wa kiume, build maisha yako, build akili yako, tengeneza afya yako, focus. Women will see money. Money can't hold a woman. Ruki, pesa haimtunzi mwanamke.
We.
Pesa haimtunzi mwanamke kwako ikamfanya wako forever. Na ndio maana mtu aliyejenga Masaki au Mbezi Beach bado mke wake anaweza akachukuliwa na bodaboda tu. It's not money. Women respect wanaume ambao they can stand. Yani you can show leadership. Money will give you attention. Yani pesa itafanya Ruki ajue upo.
Lakini strength yako hatuweki mezani tukala.
And naelewa.
Ehe.
Na mwisho wa siku pia watoto wanaozaa they need leadership.
Of course.
Ngoja nikwambie, kuna mwanamume ambaye anakuambia I love you 10 times mpaka anakuboa.
Kwa kweli.
Sasa naona umerudi kwenye subject matter yangu.
Aha.
That was my point. Na wanaume wakae kama wanaume. Haya mambo mengine ya yeah.
Walau tatu kwa siku. Hizi I love you tatu.
Mi hata sijui hiyo. Twende kwenye point.
Ehe.
Yaani twende kwenye point. Mimi ninachosema ni kwamba men, watoto wa kiume, first of all wa focus.
Aha.
Mtoto wa kike anapevuka 20.
Siku hizi wanawahi.
Female nature inakuwa 101. Na female nature, huruka za mwanamke ni kusurvive. Yaani ndio maana mwanamke anaoa kwa sababu mbili, anaolewa kwa sababu mbili. It's either ana marry up kwa sababu ya maslahi or ana marry down ili ya control. Kama ni Miss Independent ata marry down, mwanamume ambaye anaweza akamuoshea vyombo na nguo.
Ei, jamani.
No, twende. Na kama ni vinginevyo ana marry up. Na ndio maana huwa anauliza shughuli unaofanya na nini. With men,
Aha.
men wana marry kwa ajili ya mwanamke ambaye ni submissive, atanisikiliza, atanitii. Lakini kuna problem kidogo iliyopo hapo ambayo kwa sababu tunaelimisha tuseme, wanawake wanafaa waelewe mwanamume mwenye akili timamu anapooa au kuhusiana na wewe, anahusiana wewe kwa kuzingatia maisha yako ya nyuma. So kufuli la mlango ule ambao Mungu amekupa chunga. Mtoto wa kiume unapotafuta mahusiano, angalia jana ya mwanamke. Na mtoto wa kike unapotafuta mahusiano na mwanamume, angalia kesho yake.